Hello. Niambie Zuchu mama. Mzima. Sasa hivi naelekea bondeni kwa kina Mkushi. Nini? Sasa ngoja basi Zuchu, ngoja. Mimi kosa langu nini hapa? Nimekosea wapi mimi mama hapo? Mbona sielewi eh? Sikia. Sikia basi, nisikilize. Naomba usichukue maamuzi yoyote yale Zuchu, naomba tuonane. Tuonane sasa hivi Zuchu, naomba tuonane tunapokutanaga pale. Sawa, sawa, sawa mama, sawa, sawa. Zuchu, unajua mimi sikuelewi eh. Umeniita mimi nimekuja mpaka hapa, lakini uongee chochote unachokiongea kwa kifupi sikielewi. Yaani bado sikuelewi yani.
Jojo, sio kama nachokiongea ukielewi, lakini Jojo, unajua kabisa kwa mahusiano yangu mimi na wewe kaka hataki hata kuyasikia. Najaribu kumwelezea kwa wewe ndio mwanaume ninayekupenda, lakini hataki. Yaani hamna, kila siku anakupiga anakuumiza.
Lakini Zuchu, mimi na ndo tunapendana. Mimi na wewe tunapendana. Adu nampa nafasi ya nini eh? Mimi nakupenda wewe na wewe unanipenda mimi. Au Zuchu unapenda kuniona mimi nikiwa katika hali kama hii eh?
Hapana Jojo, mimi sipendi wala sifurahii, lakini naumia zaidi kuona kila siku unaumia kwa sababu yangu. Kwa nini? Mimi naomba tu nikupumzishe na hiyo adhabu unayopata. Mimi naomba tu yani iwe hivyo.
Zuchu. Yaani huyu kakako kwangu mimi anapiga mwili tu, lakini mimi moyo wangu uko mweupe. Yaani moyo wangu mimi ni msafi kabisa, nipige niue, ninyonge, nikabia, nifanye chochote kile. Lakini wewe ndio mwanamke ulio katika moyo wangu. Zuchu, mimi nakupenda kweli eh. Kwa hiyo ina maana mama unipendi mimi, si ndio?
Nakupenda Jojo.
Wewe jomba, nilikuteli nini? Nilikuteli nini wewe jomba? Nilikuteli nini? Wewe nilikwambia kuhusu sisteli wangu wewe.
Lakini kaka, nilishakwambia kwa wewe ndio mwanaume ambaye mimi nampenda.
Hakuna cha lakini unaleta mambo ya kijinga wewe bwageni. Wewe nimekwambia usitembee na sisteli wangu. Nimekupiga vipigo vya kila aina. Hiyo mipigo ya kila aina nimekupiga alafu bado unaletea mawengi. We kunguru nyumbani pita hivi.
Kaka, lakini
Pita hivi.
Jojo.
Nenda nyumbani. Uletea mambo ya kijinga.
Blaza sasa blaza, mimi na nyumbani.
Pita hivi. Unaenda nyumbani kufanya nini? Tulia kitimoto wewe.
Tulie.
Tulia nguluwe wewe.
Tulie.
Chalangu naume ya kuendesha bodaboda. Naume ya kuendesha hiyo bodaboda moja. Bodaboda yangu ni wewe. Chalangu nyosha mguu nipige kiki.
Blaza, nisamehe basi.
Nyosha mguu nipige kiki. Alafu tulia, nimekwambia pita hivi nenda nyumbani nguluwe wewe. Ah, twende pita hivi. Hiyo ni kiki chali yangu. Alafu mwanzo wa safari, uanzisha safari nyingine. Maisha na safari. Pita hivi twende nyumbani. Pita hivi twende nyumbani usilete mambo kijinga wewe. Nitakukata hiyo pua hapo nikachemshe niuze supu ya makongolo. Pita hivi. Nileta mambo ya kijinga. Pita hivi basi unaletaje nini wewe? Wewe sister hapo chali yangu wewe angalia chali yangu utakuja kufanyia kitu hamna. Chali yangu utakuja kufanyia kitu mbaya. Sasa hivi navunja huo moyo wako. Navunja moyo wako chali yangu. Maana leta mambo ya kijinga kwa sister yangu. Wewe ni aje wewe? Twende ongoza njia wewe.
Pelekee habari, wape matokeo, waambie hizi nyota ni kali. Waliokwenda kwa waganga kuturoga watu, kama Mungu hajapenda ila kwao kazi bure.
Halo, mambo baby. Mi mzima, nimekumisi. Sawa. Sasa baby, vipi kuhusu ile rosheni tuliongea? Maana mi nazidi kufubaa mpaka sielewi yani. We, mi sinaongea nayo unisikia au? Eh. Sawa basi, sisahau jamani. Poa, leo utakuja au? Poa. Haya.
Kaka.
Vipi?
Da. Yaani kaka hata unijali, yani kama sio ndugu yako yani. Unajua kabisa mimi mdogo wako nimetauka mguu. Unatoka hata kuulizia hali ya mguu wangu unaondoka unaenda feri. Kweli kaka?
Ah, kuulizia hali ya mguu. Mguu unaendeleaje? Ndio hivyo, huyo kila siku anauchuna. Nikimuuliza mguu ajibu. Sasa nitaongeaje na kitu ambacho akinijibu? Eh? Hivi wewe uko sawa sawa kweli wewe? Vitu vingine vya kujitakia wewe mwenyewe. Mimi nishaongea sana. Haya mambo yanajirudia rudia. Haya leo umevunjika mguu, sijui umeuteuliwa mguu kwa sababu ya kujitakia.
Da. Kaka mimi nahisi na nuksi na mikosi yani. Kwa sababu kule kwa kina Zuchu mimi hawanipendi. Nikirudi nyumbani kakaangu sasa hivi umebadilika unipendi. Kwa mfano jana tu hujatoa hata shilingi 10 yako feri, umepewa zawadi ya samaki hao. Umerudi na samaki ndoo kubwa tena imejaa. Unajua mdogo wako nipo na samaki mkunga simli, umeondoka na samaki wote umeniachia mkunga. Hiyo si mbaya unaionyesha kwangu kaka.
Sasa wewe unasema eti una bahati mbaya. Sio bahati mbaya, inategemea na bahati gani ambazo unanunua, kwa sababu wewe akili una. Yaani mimi niache hapa niende hivi, mimi sasa hivi nimechelewa, wewe unajua natakiwa nikachukue samaki, nikahangaike niuze samaki, nije kuangalia wewe kisa mguu kwa vitu vya kujitakia. Wewe mwenyewe una akili. Hata mimi najiuliza yule jamaa ana mapigo gani? Unajua bwana ana mapigo ya kisasa. Mimi nimezoea siku zote watu kuvunjana miguu hivi au kuteuana miguu kwenye mpira, kama unaikiwa bambi na mtu alokomaa ndio unaweza ukateuka. Umeelewa? Lakini yule bwana akakupigaje pigaje? Ndio hicho anachojiuliza sasa.
Lakini hata akinipiga mimi siwezi kumwacha Zuchu.
Ndio uzembe wako sasa. Na kaka yake kama unasikiaga zamani kwenye mziki anapaishwa yule ala ni mapigo. So producer ndio yule ala ni mapigo sasa.
Mimi nakomana Zuchu.
Si una kichogo? Komaa na Zuchu. Una kichogo mdogo wangu, komaa na Zuchu. Wewe niulize habari za samaki imekuaje? Kibua anaelekea wapi, kutoka Posta au anaelekea bichi au anaelekea Koko? Niulize habari za Sato. Acha uzembe wa kijingajinga wewe.
Aya ya kuolewa ntarudi nyumbani kutembea. Aya ya kuolewa ntarudi nyumbani kutembea. Kwa Eli sisteli umeolewa na kibopa huyo anayo hiyo mawe. Aya ya kuolewa ntarudi nyumbani kutembea.
Aya ya kuolewa, ntarudi nyumbani kutembea. Kwa heli sisteli, umeolewa na kibopa. Huyo anayo hiyo mawe, anayo hiyo pesa. Hiyo hela kupa mtu. Yaani unasikia bwashe? Hapa yani mimi ndo MC. Mimi ndo huyo mwandazi. Mimi ndo huyo mtu wa vinywaji, kamati ya vinywaji mimi mwenyewe. Mimi ndo baba. Mimi ndo nini? Mimi ndo huyo mshenga. Huyo mshenga mmoja ndo mimi. Kila kitu kimekwisha, ni sipendi tantalila, sipendi macho ya watu, mimacho kodokodo, maumbea umbea, kumbwaya mbwaya, kubatabata nini? Sipendi. Kila kitu kimeshakwisha.
Sasa bwana shemeji, kwanza nasema nashukuru sana kwa jambo kupita. Si umenielewa? Na katika mashemeji ambao nimeona wako smart, very clear, ni wewe. Si umenielewa?
Mimi sina mambo mengi.
Na katika mtu ambaye apendi shemeji yake apate shida kwenye maisha duniani ni mimi. Ndiyo, ni mimi. Si umeelewa? Ukiwa na shida yoyote niambie mimi au ni call.
Haina kweli.
Unataka nini? Bwana shemeji, na shida bwana. Hapa nilipo kikoba kimeishiwa maisha, mzigo umeisha, sina hela. Si umeelewa?
Haina kweli.
Kuwa na amani. Sawa.
Sema nini sisteli? Kila kitu kimesha nini? Kimeshakuwa fuleshi. Kila kitu na fuleshi, baridi barafu. Yaani wewe nini? Choma ndani. Choma kwenye hiyo pila.
Yeah.
Choma kwenye pila. Ingia kwenye hiyo kiatu, choma ndani. Najua una uchungu na mimi, mimi ndo babako, mimi ndo mamako. Yaani nishakuozesha. Kila kitu kishakuwa nini? Kishakuwa fresh. Wewe choma ndani, kipata hayo madude ya kuja kudekelea, kusalimia na kuja na kudekelea, kwani nini mbaya?
Waya, njoo tu, alafu kwangu mimi muda wote pilau, kuku.
Haina kweli.
Hata usijali.
Sema nini ndugu yangu?
Yeah.
Hauna hata jelo nkapate huo ugolo kidogo kwa Masai.
Sasa wewe nimetoka kukupa 500,000 hata lisaa halijaisha tena unaniomba 500 kweli bwana shemeji kweli?
Acha uzembe. Ile ni nani ya mahali. Tofautisha mahali na arosto. Hii ni arosto hapa nataji jelo tu nkale ugoro.
Ah, sawa sasa nitakutumia. Sawa? Nitakutumia usijali. Sawa?
Mwamala utasoma.
Namba yako sio hiyo.
Haina kweli.
Nakutumia 500 kitu gani? 500 nakutumia faster tu. Kitu kidogo. Sawa?
Haina kweli.
Si 500. Usijali bwana shemeji na wewe bwana nini.
Shemeji yangu sijui ulizaliwa mbele ya benki au nyuma ya benki. Yaani uko vizuri. Hii kiatu ni ya ukweli. Hii kiatu ya ukweli. Kiatu ya ukweli sistangu amekula hiyo mawe.